Wanataka eneo la Mlima Kenya kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kubuni chama kimoja ambacho kitaweka eneo hilo katika nafasi bora ya kubuni serikali ijayo. Wakiongozwa na aliyekuwa naibu gavana Peter Ndambiri, wakazi wa Mlima Kenya walihadaiwa katika siasa za hapo awali na wakati ni sasa wa kujikomboa.
800 mara ya kwanza, 800 mara ya pili, tuangusha. Haya, wewe jogoo jogoo. Oi, haya. Ha. 2500. Haya.
Kuwa na chama zetu za kisiasa, watu wakiketi chini pahali, pia na sisi tunajulishwa na tunaulizwa mungeona namna gani, mungetaka namna hii. Kwa hivyo ningeomba wakati tunashunguka tukiuza hii chama zetu, chama yetu ambayo tutakuja kuzindua hivi karibuni, ningeuliza watu wa Mount Kenya na particularly sana hao watu wa huku kwetu Kirinyaga waunge chama yangu mkono ili tuweze kutafuta wambunge, tutafute MCAs, tutafute viti zote ambazo zinapiganiwa. Tukifika hapo mbele chama itakuwa na mwelekezo yake. Na chama, umuhimu wa chama ni nini? Tungependa kuleta utofauti katika vile uongozi unaendelea, na kwa hivyo hakuna njia ingine ya kusimama na kusema mbali kuwa na chama ambayo iko na ile maneno yake, the policies ambayo chama inalete, ile inalenga, vile inaenda kuzindua mambo ingine mingi mingi ambayo haifanyiki na chama zingine. Kwa hivyo tutakuwa pale mstari ya mbele kuuza sera za chama yetu, na tunaamini ya kwamba tutapata wafuasi wengi, watu ambayo wataunga sisi mkono.
Wito umetolewa kwa jamii hapa nchini kuzingatia msingi wa utamaduni ambao unaongozwa na kanuni za huruma na heshima. Kulingana na Augustus Chalo Muli ambaye ni kiongozi wa ukoo wa Anzauni wa jamii ya Akamba, hali hii itasaidia kukuza msingi thabiti wa amani ya kudumu.
Makofi mengi na vigelegele, achia makofi namna hiyo. Tamasha tayari imezinduliwa ya namna hiyo.
Sisi wote Afrika tulikuwa mandugu. Ni tu mkoloni alipokuwa akaweka mipaka, akasema huyu ni Mkenya, huyu ni Mganda, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkongo, lakini sote tulikuwa ndugu, na ni wajibu wetu sisi sasa kudumisha huo ndugu. Sasa si mkoloni ashaenda, si mkoloni asharudi. Sasa kwa nini tusirudishe huo ndugu wetu? Kwa nini tusitafutane sisi hao mandugu wetu? Na hiyo ndio safari tumeanza leo. Akamba tumetoka mbali, tuko milioni 5, tuko namba 5 Kenya. We are five, we are the fifth in Kenya. Wasukuma mmekuwa na rais, sio?
Ndio.
Wakamba tumekuwa na makamu wa rais, na hivi 2027 kuna Mkamba atasimama urais tena.
Naam, sasa mtazamaji, tuvuke moja kwa moja hadi kwenye kaunti ya Kakamega niungane mubashara na mwenzangu Alan Ochanda ambaye atakuwa anatujuza kuhusiana na uboreshaji wa huduma za afya katika kaunti ya Kakamega. Alan, kama unanipata vizuri, ni yapi ambayo huenda yakawekwa kwenye mikakati katika kuboresha afya bora katika kaunti ya Kakamega, hususan huduma za afya?
Ulivyotaja ni kwamba jukumu la afya ni mojawapo jukumu yaliyoweza kugatuliwa, serikali kuu ikiweza kuyatuma kwenye zile serikali za magatuzi, serikali 47, na hivyo pamekuwa na zile jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka miundo msingi, kwa lugha ya Kiingereza infrastructure, ile software, ile hardware na software, ili kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao ni wakazi katika kaunti zote wanapata zile huduma. Na hivyo hapa katika kaunti ya Kakamega basi ni uzinduzi wa ule mpango wa Baraza Care ambao chini ya kibwagizo cha afya kwa Mama na mtoto. Na hivyo tuzungumze naye gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, pengine atueleze kwa kifupi mpango huu unahusu nini na pengine dhamira yake ni ipi. Pengine gavana utueleze tu, kwa sababu ni uzinduzi wa mpango wa Baraza Care, kwa sababu unajua jukumu la afya limegatuliwa, pengine dhamira ni ipi?
Kwanza kabisa leo tuko na furaha kwa kuzindua rasmi mradi huu wa Imarisha Afya Mama na Mtoto ambayo inajulikana kama Barasa Care. Na katika mradi huu tunahimiza kina mama wote ambao ni wajawazito kwanza kabisa kujisajili na mradi huu. Hapo wakijisajili watakuwa wanapokea shilingi 2,000, na baada ya kujisajili pia tunawahimiza wakuwe wakienda katika zile antenatal clinics ili kuimarisha pia afya ya mtoto kama hajazaliwa, na ikifikapo wakati wa mtoto kuzaliwa, tunahimiza wamama wetu waweze kwenda katika hospitali zetu ili waweze kuzalia kule, na baadaye pia watoto ambao wamezaliwa, watoto wachanga, katika mradi huu tutahimiza wamama wetu waweze kuhakikisha ya kwamba watoto wamepata chanjo hadi miezi 18. Na katika mradi huu tutakuwa tunapatia kina mama wetu ambao ni wajawazito hadi baada ya kujifungua shilingi 12,000, na ni mradi ambao itasaidia pakubwa shughuli ya afya na pia kuhakikisha kwamba watoto ambao ni wachanga wamezaliwa waweze kuwa na afya nzuri. Na hii ni programu ambayo nitatilia mkazo sana katika ajenda, na niko na imani ya kwamba baada ya kuzindua mradi huu tuhakikisha kwamba hospitali zote katika ward zetu 60 zimeweka program ya Barasa Care.
Pengine gavana, nikikuuliza, kumbuka kwamba wakati ambapo magatuzi yaliweza kubuniwa palikuwa na mdahalo kwamba pengine kuna baadhi ya magatuzi ambayo hayana uwezo wa kuweza kuwa wakiendesha sekta ya afya, na pakakuwa pia na pendekezo kuundwa kwa ile Health Commission ambayo itakuwa ikiweza kurejesha jukumu la afya katika serikali kuu. Ila katika hatua kama hizi pengine ni ishara kwamba pengine magatuzi yote sasa yanakuwa na uwezo wa kuweza kuendesha jukumu hili bila kuwa na wasiwasi wote, kwa sababu ndilo jukumu la muhimu zaidi katika magatuzi yote na kote nchini.
Kwanza kabisa vile tujuavyo, shughuli ya afya ni shughuli ambayo iligatuliwa na serikali kuu. Sisi kama viongozi haswa magavana wote katika gatuzi 47 tumepinga vikali kuwepo kwa ile Health Commission. Hiyo itakuwa inagandamiza hali ya ugatuzi, kwa sababu tunajua ya kwamba ugatuzi haswa mambo ya afya imegatuliwa, na serikali kuu pia imeendeleza kugandamiza magatuzi zote kwa kuwapatia majukumu ya kulipa ile medical equipment services MES, na hiyo ilikuwa inalipiwa hapo awali na serikali kuu. Sio inamaanisha kwamba serikali kuu haina mpango maalum wa kusaidia magatuzi zote, na sisi kama governors tumesema kila gatuzi lazima ionyeshe ya kwamba wako tayari kufanikisha shughuli ya afya. Yeah.
La mwisho na kwa kifupi sana, mwenzako wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ndio mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza lilo hilo. Pengine imefikia wakati wa kuwa katika secretariat muweze kuwasilisha lile pendekezo kwamba kila kaunti iwe ikiweza pengine kuwa na miradi kama hii inayoweza kuhakikisha kwamba inakuwa katika lugha ya Kiingereza iwe ring fenced na sheria, ili kwamba wakazi wote katika kila kaunti wao wakiweza kupata huduma hizi, iwe isiwe pengine ni zawadi, ila ni lazima wao wakiweza kupata kisheria.
Tumeongelea jambo hili katika kamati yetu ya fedha na pia katika Council of Governors, na mimi najua ya kwamba yule gavana wetu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya ametilia mkazo sana mambo ya imarisha afya mama na mtoto, ikuwe mpango ambao inafanyika katika gatuzi zote 47.